Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya TCC. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nitakuwa na wasilisho ambalo linaleta utangulizi wa mada yetu hii au mjadala wetu huu katika uongozi. Wale wanaotufuatilia online, Mungu awabariki sana. Sasa uongozi na utawala ni vitu tutakavyokuwa tunaviangalia katika kipindi hiki. Uongozi umeelezwa katika maana nyingi ambazo zinatokana aidha na kitendo chenyewe au namna matendo fulani yanavyotendeka katika kuweka mawazo ya watu pamoja na kuyasimamia. Tunaposema kiongozi ni mtu ambaye anafanya zoezi la kutumia mvuto wake na karama ili kushawishi utekelezaji wa malengo ya pamoja. Tunaweza kusema ya kwamba kiongozi ni mtu anayetumia mvuto wake au kuongoza njia kwa vitendo. Uongozi ni sanaa. Leadership is an art. Unaweza ukazaliwa kama kiongozi ukiwa na karama za uongozi au ukasoma na ukawa bado kiongozi. Utawala ni nini? Utawala unatafsiriwa kwa lugha rahisi au neno kiini kuwa msimamizi na mtekelezaji wa sera na taratibu za mahali husika. Msimamizi na mtekelezaji wa sera na kanuni za mahali husika. Kiongozi na mtawala ni watu wawili tofauti. A leader and an administrator are two different personnel. However, hawa wawili wanaweza vitu fulani fulani ndani ya utekelezaji wa mambo yao vikaingiliana. Mtu aweza kuwa kiongozi na mtawala, lakini kwenye utawala kunaweza kuwa na elementi chache sana za uongozi. Kwa sababu moja, tukiangalia katika baadhi ya mifumo ya usimamizi wa utendaji mahali fulani, katika ofisi au taasisi, kuna zile ambazo unakuta zinakuwa na mtawala na haziwi na kiongozi na mambo yanakwenda vizuri, au zinakuwa na kiongozi na mtawala pia katika ofisi mbili tofauti na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo inategemea hitaji la mahali husika na wakati gani hiyo ifanyike. Sasa tunapokuja katika muktadha wa kanisa la Mungu, je, tuna viongozi? Tuna watawala? Jibu lake ni ndio. Na kwa sababu sijadili idara za kanisa, tunaposema sasa uongozi na utawala katika muktadha wa kanisa, haimaanishi kwamba kanisa lina mafundisho yake au sijui tuseme nini, ile kanuni za kiongozi zinaweza kuwa sawa kanisani na hata katika maeneo ambako katika secular institutions, okay? Ni hizo hizo tu, lakini sasa application ya kanuni zile inatofautiana kulingana na hitaji la mahali husika. Kwa hiyo katika kila nitakachozungumza kitakuwa ninazungumza habari ya uongozi katika general principles at the church context. Okay? Kwa mfano, kanisani tunapata wapi uongozi na utawala? Kuna muundo wa kanisa ambao upo kiulimwengu. Muundo wa kanisa ulioko kiulimwengu katika ngazi za kiuongozi kutokea kanisa mahalia mpaka General Conference. Lakini pia katika kanisa mahalia kuna ngazi za kiuongozi na utawala. Kuna ofisi ya mchungaji ambayo inaundwa na wajumbe pale kadhaa. Kiongozi anayetufundisha idara anaweza akatukumbusha, lakini tunafahamu kwamba ofisi ya mchungaji inaundwa na watu gani. Kunakuwa na baraza la kanisa ambalo tunaona wajumbe wanaounda baraza hilo. Tuna ofisi ya mashemasi ambayo tunajua bodi yao inaundwa na mashemasi wa kike na mashemasi wa kiume. Sasa ukiona tu hayo nayo yataja kwa mfano, utagundua nikisema ofisi ya mchungaji au ofisi ya wazee wa kanisa, hapo wanashughulika na mambo ya utawala na uongozi. Tunaposema utawala ni usimamizi wa utekelezaji wa miongozo ya kanisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato linatumia roho ya unabii, linatumia sera, Linatumia kanuni ya kanisa ili kuongoza. Kwa hiyo kuona kwamba watu wanafuata utaratibu wa ibada ni usimamizi wa kazi huo, ambayo hiyo ni kazi ya kiutawala. Sasa hii tuishike vizuri kwamba naelezea kwa ndani zaidi kwenye nini kiongozi, nini mtawala, ili tuweze kujua, na ukifahamu haya hutavuka mpaka wa mtu mwingine. Unaweza kukuta kwa mfano shemasi, ofisi ya shemasi mkuu wa kanisa. Shemasi mkuu wa kanisa hahusiki na kazi za kiutawala, hahusiki nazo kabisa. Labda anaweza kuapply uongozi kwa sababu shemasi mkuu wa kiume yeye ni mwenyekiti wa baraza la mashemasi wote, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la mashemasi wa kiume. Kwa hiyo anaweza ka-apply leadership. Lakini unapokuja kwenye ngazi ya kanisa mahalia, hana sehemu yoyote ya kiutawala au kiusimamizi katika mambo ya mwenendo, uendeshaji wa kanisa mahalia. Na maana gani? Kwamba wazee wa kanisa wote wakiondoka, hawezi shemasi mkuu akaja akasema mimi ndio, yani hawezi kufanya jukumu hilo. Na ndio maana ukienda mbali zaidi utagundua mtu anapochaguliwa kuwa shemasi wa kiume anawekewa mikono ya ushemasi, na akichaguliwa kuwa mzee wa kanisa anawekewa tena mikono kama mzee wa kanisa. Wanaonielewa punga mkono, ambao wanaendelea kutafuta maana fulani. Ninajaribu kueleza hii mipaka inaendaje, ili baadaye tutaangalia habari ya teamwork katika kufanikisha malengo ya kanisa au ya taasisi. Kwa hiyo kila mtu akijua hivi, utagundua kila mtu anashambulia kwa sehemu yake, na mafanikio makubwa katika kanisa mahalia yanapatikana, ikiwepo DCC, kanisa lenye njozi kubwa za utekelezaji wa malengo makubwa ya kimaendeleo na kiutume, na jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo utawala na uongozi unaenda kuachana mahali fulani katika sehemu fulani. Mara nyingi kiongozi anaweza kufanya utawala, shughuli za utawala kwenye kazi zake, kama nilivyotoa mfano. Kwa mfano mchungaji au mzee wa kanisa, hawa ni viongozi na ni watawala, na nimeeleza kwamba anafanyaje kazi ya kuongoza. Anaongoza kupitia moja, kushiriki njozi pamoja na wale aliopewa kuwahudumia. In fact tutaangalia aina mbalimbali za uongozi, lakini sasa nitangulize kwenu. Kanisani tunatumia aina ya uongozi ya ambayo tunasema ni kuwa kiongozi mtumishi, kwa sababu Yesu alituambia yeyote atakayekuwa mkubwa kati yenu na awe mdogo kati ya, na awe mtumishi wa wote, sio? Kwa hiyo na utagundua pia inatofautiana na aina nyingine za recruitment of a leader. There are institutions whereby a leader is set to the position through campaigning. Nahitaji niwe mzee wenu wa kanisa, chagueni mwaka huu. Nitahakikisha kwamba utume wa kanisa DCC unakuwa katika viwango vya juu. Tutafikia watu ambao hawana makazi wanaokuwepo katika maeneo haya, tutapitia. Analeta sera zake, alafu baadaye mnaanza kusema ni yupi kati ya waliopiga kampeni vizuri. Huo mfumo hautumiki kwenye kanisa la Mungu. Lakini mfumo mwingine ni wa mapendekezo. Watu unaoishi nao wanaojua karama zako ndio wanaopendekeza kwamba uende pale kwa ajili ya kuwasaidia kutimiza malengo ya pamoja. Sasa huo ndio mfumo ambao kanisa la Mungu unautumia, ambao kiongozi anayependekezwa kuwa mstari wa mbele kuwasaidia wengine au jumuiya ya kanisa kufikia malengo anapewa dhamana hiyo, huku akitekeleza mambo yaliyokubaliwa au mambo yaliyokubaliana. Kwenye muundo wa uongozi tutaangalia sasa vitu kadhaa ambavyo kiongozi anayepewa wajibu wa kutangulia mbele ili kuwafanya wengine kufuata yale waliokubaliana au kuweka dira, ataweza kutumia mbinu mbalimbali katika utekelezaji wa mambo hayo. Tumeangalia maana halisi ya uongozi, tumeangalia tofauti na ile we have compared and contrasted the meaning of leadership and administration so far. Sasa katika huu uongozi, kiongozi mzuri Ni yule anayefahamu leadership styles or approaches. Na hapo ndipo tunaposema sasa uongozi ni kitu ambacho pia kinahitaji elimu. Pata shule. Usiseme tu mimi nina Roho Mtakatifu kwa wingi. Ndio maana bila kujali hata hayo, ijapokuwa tunamshukuru Mungu viongozi wetu wanatu encourage sana kusoma. Soma habari ya uongozi, soma habari ya saikolojia, soma habari ya be a multitask pastor. Amen. Mimi mwenyewe huwa napenda hiyo sana. Nimejifunza funza hivi kidogo kidogo na Pastor Laswai, ubarikiwe sana rafiki yangu. Na hata Pastor Laswai alipoona kwamba Mungu amemuita hakuweka limitation. Pastor Nyange pia. Ninachosema ni kipi? Kwamba tafuta jinsi ya kuboresha wito wako aliyokupatia Mungu. Kwa sababu kuna makosa unaweza kuyaepuka ukiwa una ufahamu wa jambo fulani. Ndio maana unakuta wachungaji wanaenda kusomea theolojia. Kwa nini unaenda kusomea theolojia? Ili ujue lugha ya Biblia. Isije tu ukasoma Biblia kama mtu asiyejua lugha yake. Na hii inatufundisha pia hata waumini. Unaweza ukawa una mvuto mzuri wa kuhubiri. Ukihubiri kitu afu mchungaji akikwambia hiki kitu ulichohubiri kinahitaji kukijifunza zaidi, tulia. We kama ni psychotherapist umesomea psychology. A pastor has gone through a study of God, I mean theology. He knows biblical language that gives a proper hermeneutic. And you did not go to school. Do you know Hebrews and Greeks? No. Kama ambavyo pia mchungaji hawezi kujua matatizo ya gari. A pastor is not a mechanic. Okay? Na hata hapa ninapofundisha hizi skills of leadership ni kwa sababu nimepitia kadarasa fulani ka uongozi. Na tuketamani haya madarasa wakati fulani tutafute professor from University of Dar es Salaam who would at least give us time to be here and teach us about leadership. Huyo atakuwa anafanya vizuri zaidi kuliko mimi ambaye nimejifunza tu kidogo, ijapokuwa sasa Mungu anatenda mema kwa sababu kuna sehemu fulani kwenye utekelezaji wa mambo yangu kama mchungaji nina attempt leadership. Si ndio? Kwa hiyo na mimi nina uzoefu. Msio kasa kumbe tuna mtu asiye sahihi. No. Na kauzoefu kidogo. Na nilijipatia kakitu ambako unaona ndio sasa na mimi tuna share pamoja. Amen. Hey, ni hiyo. Ukipewa bure unatoa bure. Na hiyo nilijifunza. Kwa hiyo kama Mungu anakuita katika uongozi, usijiwekee limitation. Kama ni mzee wa kanisa, ni shemasi mkuu, ni mkurugenzi wa shule ya Sabato. Sasa wewe unaenda kwenye shule gani? Hapo napo nitatue hilo tatizo. Maana wengine wanaanza kufikiri sasa twende University of Dar es Salaam tukasome leadership. Wewe kiongozi wa kanisa mahalia, ili uweze kukuza, kupalilia karama na uwezo wako wa kuweza kuwa kiongozi mzuri, jiendeleze kielimu. Kwa kufanyaje? Hakikisha una kanuni za kanisa. Ile ni maktaba nzuri, ni resource ambayo inakupatia nini ufanye namna gani. Na kile kitabu kimejaa mambo mengi mazuri. Kimeweka hadi link kwenye internet. Katika baadhi ya vitu inakwambia bonyeza ufunguo huu utakupeleka kwenye resource fulani. Sasa kitu cha ajabu, unaweza kukuta watu wachache wanaweza kuwa na mwongozo wa kanisa. Mimi nilianza uchungaji nikiwa siko hivi ninavyoonekana. Heri hata sasa hivi Mungu amenipa neema naonekana kama mtu mtu kidogo. Nilikuwa nipo nipo tu hivi, na bahati mbaya kwenye maisha yangu huwa naogopa sana kuwa na mwili ambao naweza nisiutawale. Kwa hiyo nakaa kwenye mzani, nikiona nyingi kilo naenda kupunguza. Na njia niliyogundua inayonipunguzia uzito kwa haraka ni kujinyima kula. Kwa naweza nikajitafutia tu siku 10 tu wa maombi ya kufunga na kunywa maji tu jioni na kachakula kidogo. Nisikisha siku 10 Mungu amenisikia, nimepata wakati naye, lakini pia uzito umepungua. Basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilivyoanza kazi, mtaa wangu wa kwanza, nasema nini? Kwamba unaweza kuwa na kipawa cha uongozi, lakini sasa hii ni kanuni nzuri na ni kitu tunaomba tushare pamoja. Ili uwe kiongozi mwenye tija, for you to attempt effective leadership, Open the door, be open-minded on upgrading yourself in knowledge. Sasa nimetaja resource ya kwanza ni mwongozo wa kanisa, na jinsi mimi wakati fulani nikiwa ndio nimeanza uongozi, sina uzoefu, ilinisaidia hiyo resource.